2027.
Juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi hapa nchini zinaendelea kuimarika huku mpango mkubwa wa ustahimilivu ukirejesha zaidi ya hekta 23,000 za ardhi ambayo iliyoharibika na kusaidia zaidi ya miti milioni 1.24 kuendelea kuishi katika maeneo kame na nusu kame. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, wadau wanasema kwamba mipango kama hii ndiyo hubuni nafasi za ajira kwa familia kadhaa hapa nchini na pana haja ya serikali na mashirika mengine kuwapiga jeki zaidi ili kudumisha mafanikio katika vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Concrete results such as saving groups, women, young women now being able to support their family thanks to different products being produced, such as what I am wearing right now, for example. They are able to sell these to different markets, which provides them with an income, and maybe more importantly, it gives them an opportunity to support their families, to send their children to school.
The other thing is about restoration of rangelands. We started in an area where it was highly degraded. We had invasive species, we had trees cut down, but as a result of planting trees, ensuring there is natural regeneration, we have restored a big portion of the areas that we operate.
We have restored nearly 24,000 hectares of land, which 23, 400 something hectares of land we have restored. We need the business sector, we need the other government officials, government departments to work together to ensure that these initiatives do not just end by ending of the program. That's our desire and that's our commitment.
Mtazamaji, mjadala wetu baadaye kidogo pia utakuwa unaangazia masuala ya mabadiliko ya tabia.